Ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini anaonyesha matangazo haya ni Idi Lugendo. Nikukumbusha unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema mkataba wa Songas serikali kupitiwa. Habari nyingine hapa inasema Mwigulu wawekezaji kutoka Ufaransa wateta, ACT Wazalendo yalia na bodi za mazao, lakini kupanda kahawa kuibua mapya. Habari hizi katika ukurasa wa 4. Panyarodi da wasambaratishwa, ukurasa wa 4 pia. Lakini jaji mkuu awapa siku 14 majaji wafawidhi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti ni Mwananchi Tanzania, saruji yataka kuleta unafuu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini Rais Samia azindua barabara muhimu Tabora hadi Katavi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 pia. Lakini mseto yaanza kujenga usugu, wizi wa kalamu daraja la Magufuli, ukurasa wa 13. Aliyeshinda shilingi bilioni 1.2 afunguka. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Niamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Samia awageuzia kibao wa bunge, ukurasa wa 2. Mahakama yatoa neno mgogoro KKT Konde, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia agiza mikoa ivutie uwekezaji, ukurasa wa 2. Lakini serikali yaita uwekezaji viwanda mafuta ya kupikia, ukurasa wa 2 pia. Mahakama Kuu yamwachia aliyefungwa kwa ubakaji, ukurasa wa 7. Umi akemea upotoshaji chanjo ya polio, ukurasa wa 2. Mkataba Songas kupitiwa kutoongezwa muda. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru kweli daima, mageuzi makubwa ujenzi wa barabara, ukurasa wa 3. Lakini serikali Songas kujadiliana mkataba mpya, mabilionea 40 wa Ufaransa watua nchini kuwekeza. Lakini CCM kuwasomesha wanafunzi wa Burundi shule uongozi Kibaha. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za mbele. Samia asema Tabora inaendelea kufunguka, lakini afanya ziara ya kushtukiza ofisi ya CCM Tabora. Na Dr. Nchemba akutana na wawekezaji kutoka Ufaransa. Na Dar es Salaam ipo shwari. Hayo ni maneno kutoka kwa RC Makala. Ukijipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe tena, unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia kupakua application ya TimesMajira utaweza kusoma gazeti la Majira bure. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema Yanga waiandalia dozi Mbeya Kwanza, wawataka mashabiki kwenda kwa wingi, lakini Dewji kufanya kufuru usajili Simba. Hizi ni habari zilizo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwanasport katika michezo na burudani, Nabi ataja siku ya ubingwa, lakini majina 10 ya Pablo Moto asuka timu ya kutingisha Afrika. Naye Mpole asema mtajua hamjui. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Mpole anika ndoto za Ulaya, lakini Julio achekelea pointi 6 siku moja. Hizi ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Geita yaipeleka Simba Kirumba, lakini Serengeti Girls hao Cameroon na Miss Tanzania kutoa benzi. Hizi ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ukipata nakala yako hii utasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima, Azam Simba ngoma nzito, lakini kumekucha Lugalo Open. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na zingine za michezo na burudani.
Ukijipatia nakala zako hizi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Unaweza kupakua application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia kutembelea tovuti ya M-Paper utaweza kusoma huko gazeti la Majira kwa shilingi 500. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo.